Tulishia hapa sehemu iliyopita, Rex alipigwa rungu la kichwa hapa na huyu bibie Sharon. Yote haya wanafanya bila sababu yoyote, ni kwa ajili tu ya chuki za wazazi wao. Sauti ya Meki Mchane hii, na hii ni Meki TV. Ndio huyo hapa sasa Rex nyumbani anarudi, kapigwa bandage ya ujazo hii. Mama anauliza nini hiki Rex? Rex anasema ni Sharon mama. Aisee, pale inakuwa noma. Wamemchokoza mama Rex, sasa ni Sharon ndo kampiga hivi kweli? Aisee, huku nako Sharon ana wasiwasi sana. Anasema mama, sijui nini kimemkuta huko Rex. Nahisi ameumia sana. Mama anasema relax, atakuwa salama tu huko, usijali. Mara pale simu inapigwa, mama Rex anasema ujinga wenu naomba uishie hapa. Binti yako alichomfanyia mwanangu kitawatokea puani. E bwana we, saa ngapi wasikutane hapa? Mama Rex na mwanae na mama Sharon pia na mwanae hapa. Kila mtu sasa anampambanisha mwanae apigane, nao wazazi wanakiwasha pale. Ni kazi kweli kweli. Pale sasa watoto wakaona ujinga huu. Rex akakimbia zake akamwacha mama yake, na Sharon naye akakimbia akamwacha mama yake. Mama Sharon alijua atamkuta nyumbani, kumbe hata kurudi hajarudi. Du, hii noma. Baba Rex amewaka kwamba mtoto apatikane alipo. Mama Rex naye hakulala usiku ule, ilibidi sasa akakimbizane kumtafuta mwanaye. Alirudi kumtafuta sehemu aliyokimbilia mchana, lakini hakufanikiwa. Kweli ishakuwa noma hii. Watoto wameamua kuwatesa sasa wazazi wao. Mama Sharon naye huku hajalala, anahangaika kumtafuta Sharon tangu akimbie mchana hajarudi. Sharon na Rex hawa hapa, kumbe walienda kujificha sehemu moja. Hapa Rex anamwambia tumechoka bwana, kila siku tunagombana kisa furaha ya wazazi wetu. Kweli sisi furaha yetu iko wapi sasa? Tubaki hapa mpaka kesho, nitakulinda usijali. Mara kwenye kona hapa, hawa hapa mama washari wanakutana. Kila mtu anasema we mpumbavu, mtoto wangu asipopatikana na kuua. Mvua kubwa ilipiga sana usiku ule. Sharon na Rex wanahangaika tu kubadilisha mapagare. Rex bado anasisitiza hakuna sababu ya msingi sisi kuchukiana, hakuna jambo baya umenifanyia, kwa nini tuendelee kufurahisha wazazi? Sharon naye anasema hata mimi, kwa sababu mama anataka tu ufurahi, basi ndio maana anakufanyia yote haya. Du, kweli upendo sasa unawaunganisha hawa. Wanaombana msamaha hapa ili mambo yasiwe mengi. Asubuhi hii ndo Sharon anarudi sasa. Mama anashtuka, umelala wapi Sharon? Sharon anasema nimechoka, nataka kupumzika. Mama anasema mjinga wewe, unasema nini? Mama haamini Sharon amebadilika sasa. Sharon anasema nahitaji amani kwenye nyumba hii, amani ambayo hujawahi kunipa maisha yangu yote. Naomba niache, sitaki mimi. Du, mama haamini huyo mtoto wake Sharon kapata wapi ujasiri huu wa kubishana naye. Huku nako Rex anakaza sasa, anasema mama, kila siku unanipiga, unaona haya yote tunayopigana sasa mimi sihataki. Mama anasema unaniambia hivyo mimi mama yako eh? Rex anasema ndiyo, naongea na wewe, nahitaji sasa kupumzika, nahitaji nafasi na mambo yangu. Du, mzee anawakuta pale wanabishana. Rex anapiga biti hatari. Baba alikuwa hapendi yale mambo, hivyo yupo upande wa mwanae hapa, akasema janja, kajisikilizie ndani hebu. Mama Rex anasema kwa hiyo ananifanyia dharau, wewe unamsifia eh? Kwa hiyo wewe ndo unampa jeuri. Baba Rex anasema unafikiri mateso unayomfanyia huyu hatakuja kukuchukia? Unadhani hata kuja kukutesa hata wewe? Cha kufanya sasa, mwache afanye mambo anayoyapenda na sio mambo yako. Du, mama Rex haamini familia inamgeuka sasa. Huku nako mama Sharon anapitia mipasho. Mwamba anasema malezi unayompa binti yako sio mazuri. Hii chuki unapandikiza kwa watu ambao hata hajakosana nao. Mama Sharon naye alijutia sana mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa binti yake Sharon. Asubuhi hii Sharon anaenda shule, anamwaga mama yake. Mama anasema karibu kwanza chai. Sharon anasema hapana, nawahi Rex ananisubiri. Mama haamini maneno anayosikia kutoka kwa binti yake. Rex tena? Aisee, ndio hawa hapa sasa. Naye mama Rex haamini, anaona Sharon eti amempitia Rex. Anajiuliza kuwa urafiki wenu umeanza lini? Shuleni sasa huku kila mtu ana amani kuona jitihada za mwenzake. Rex anafurahi kila hatua za mshikaji wake Sharon. Marafiki wanashangaa Rex na Sharon wamekuwa marafiki eti. Hawa watu shule nzima ilikuwa inajua kuwa ni maadui wakubwa. Kweli mambo ni kwa ushahidi. Hata nyumbani huku usiku wanatembeleana. Yaani sasa mambo ndo yamekuwa pambe haswa. Kila mtu ameamua kuwa karibu na mwenzake. Mama Rex anarudi anasema nini kinaendelea kati yenu? Naona wiki nzima sasa mpo kama nzi tu. Kila sehemu nyie vikao. Naomba uingie ndani. Rex anasema tafadhali mama niache kwanza. Mama Sharon naye anafika anasema mnafanya ujinga gani huo? Sharon ingia ndani haraka. Basi wakasema tuwasikilize wazazi, wakaagana pale. Mama Sharon anamwambia Rex kaa mbali na mwanangu wewe. Rex anaingia ndani saa ngapi asipigwe kibao tena na mama yake. Mama anasema nimejikaza sana wiki nzima na kuona tupo na huyo mpuuzi mwenzako. Leo tena mnakaa nje huko hivyo unajielewa wewe kweli? Rex anasema fanya ufanyavyo sasa. Siwezi kuacha kuwa karibu na Sharon. Du, hapa ishakuwa noma sasa. Sharon huku naye anakutana na moto ule ule. Mama hataki kuelewa chochote aisee. Binti alilia sana hapa. Mama Rex huyu yupo kwenye msongo wa mawazo. Mbona mtoto wake anampanda kichwani sasa? Zamani ilikuwa anamsikiliza lakini sasa hataki kusikia chochote kutoka kwake. Mama Sharon naye anawaza, imekuwaje Sharon amebadilika kiasi hiki? Kweli ni kazi sana. Sasa hapa ilikuwa ni birthday ya Sharon.
Mama yake anamletea hapa zawadi na anasema inatakiwa tutoke out. Sharon anasema kwa nini nitoke out na sina furaha? Yaani unasherekeaje jambo ukiwa huna furaha na hayo maisha yenyewe? Nakula keki na shangilia nini kwenye maisha yangu zaidi ya kunyimwa uhuru? Mama anasema lakini mbona nakupenda mwanangu, umekosa nini kwani? Sharon anasema hakuna upendo wote kutoka kwako. Ile ilimtesa sana mama Sharon, aisee, noma sana. Aisee, hatimaye sasa mama Sharon na mama Rex waliona ni busara kukaa chini kuyamaliza. Wanaongea pale kwamba tumewakosea sana watoto wetu kwa sababu ya mambo ambayo tulipitia nyuma. Sisi ni majirani na zaidi mama Sharon aliwahi kuwa kwenye mahusiano na kaka yangu. Tangu mgombane nilikuona ni adui ambaye unataka kulipa kisasi muda wowote. Ndio maana sikutaka hata usogee karibu na mwanangu. Leo unasema turudi kuwa marafiki, nitakuamini kweli? Mama Sharon anaweka utetezi mwingi mezani. Hatimaye dakika za jioni wakakubali wao ndio wana makosa, wanahitaji kurudi sawa ili watoto wafurahie maisha. Wanamfuata Rex hapa anashtuka. Nini hiki kinatokea jamani? Mbona maajabu? Rex anashangaa maadui hawa wawili wanawezaje kushikana hata mikono? Basi wakamwomba msamaha na kusema yameisha Rex. Kwa Sharon nako anashangaa Rex amefika chumbani kwake, anasema ninaota eh? Anasema hapana, ni mimi nipo hapa. Wazazi wetu wamemaliza changamoto zao, sasa tuendelee na sisi kufurahi. Aisee, kweli ni kama ndoto pale. Hatimaye mwisho wakaandaa chakula cha pamoja kwa ajili ya birthday ya Sharon. Du, kweli bwana, mwisho tofauti za wazazi wakati mwingine zinaweza pelekea masaibu kwa maisha ya vijana wao. Hivyo popote pale kama una ugomvi na mtu, kaa naye malize ili msipelekee na wengine kuingia kwenye ugomvi wenu. Hii ni sauti ya Meki Mchane na hii ni Meki TV. Njoo WhatsApp kwa namba hii 0789 102 915 ili tuweze kwenda sambamba zaidi.